Petro alikuwa anawaongelesha watu ambao walipatiwa jukumu la uongozi,
In a nutshell, Peter was speaking to elders that have been given the responsibility of leading.
kama huyu ambao amepatiwa leo.
Like this one that has been given today.
Lichungeni lile kundi ambao umepatiwa
Shepherd the flock that you have been given
vilivyo,
in the right way.
mukijua ya kwamba
Knowing
kuna chief shepherd
kwamba kuna yule mchungaji aliye mkuu
ambayo anawaongoza.
who is leading all of you.
Sasa waongoze tu kulingana na matakwa ya yule chief.
You should lead the flock according to the desires of the chief shepherd.
Sasa itakubidi ujinyenyekee mbele ya hao
That will make you to humble yourself before them.
na mbele pia ya yule chief shepherd,
Lakini also before the chief shepherd.
na kwa unyenyekevu
And in that humility,
you will come to know everything.
utakuja kufahamu kila kitu.
Now without that,
Lakini pasipo na yale,
you will come to know nothing
hautakuja kufahamu chochote
katika uongozi wako.
in your leadership.
Ni yeye ndiye atakuonyesha vile unawaongoza.
Because it is the chief shepherd that you will show you how to lead.
So you have to humble yourself.
Kwa hivyo ni lazima ujinyenyekeshe
Ukiwaelekeza kwa yule mchungaji wao,
as you shepherd them toward their chief shepherd.
then utapata taji yako.
But then you will be able to receive your crown.
And he'll give you.
Na atakupa.
And he'll make you see what people doesn't see.
Atakufanya uone yale ambayo watu hawaoni.
Vile alifanyia Yusufu
The way he did to Joseph
kupitia unyenyekevu wake.
through his humility.
Alikuwa anaona kienye Yusufu aoni.
He was seeing what Yusuf was not able to see.
Yusufu aliona tu kubwa,
Joseph was just seeing greatness.
ati huyu ndiye anaweza.
That this is the one that is able.
Lakini Mungu alimwonyesha Yakobo
But God showed to Jacob,
ile shamba yenye ulipatiwa
in that field that you were given
kupitia kwa nguvu.
through power.
Hakuna sasa hivi unakufa na hakuna mtu mwenye anaweza kuilinda.
Now you are dying and there is nobody who can be able to take care of it.
Ni huyu tu Efraimu.
It is only this Ephraim.
Because huyu Manase ni mkubwa
Because na Manasseh is elder,
na is not qualified.
lakini hana zile sifa.
Huyu mdogo ndio ako qualified.
Na yule aliye mdogo ndiye anayo sifa.
In any leadership,
Kwa hivyo katika uongozi wowote,
it doesn't matter who you are,
haijalishi wewe ni nani,
lakini it matters how you are wise
lakini inazingatia wewe una hekima kiasi gani, jinsi ya kuongoza watu wa Mungu.
to handle God's people. Ask God to give you that wisdom
Ambia Mungu na umuulize akusaidie kupata hiyo hekima
for you to lead wisely.
ili ukapate kuongoza kihekima.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I'm talking more about leaders,
Ninapozungumza zaidi kuhusu viongozi,
I don't talk about any leader
siongei tu haswa kuhusu kiongozi, manake sote ni viongozi.
because we are all leaders. Hata ukiwa housewife,
Hata even if you are a housewife, wewe ni kiongozi pale.
you are a leader there. Because if you refuse to cook,
Ukikataa kupika, watu hawatakula.
people will not eat. So lead there well with a lot of wisdom.
Kwa hivyo ongoza tu pale vizuri kwa hekima nyingi.
Hata ukitaka kukaranga vitu,
And you want to fry things,
karanga chakula yenye inaweza kumpatia mtu mwingine appetite.
You should fry food that makes people have appetite.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati unatuletea tu chakula yenye hata hakuna harufu.
Not that you just bring for us food, food, food.
Work there well.
Ufanye kazi vizuri.
Mpaka mwingine aulize huyu anapika nini?
And somebody should ask, what is this cooking?
Hata kama unapika tu mboga,
Even if you are just cooking vegetables.
with your wisdom,
And na kwa hekima yako,
sumbua majirani.
make the neighbors have trouble.
Let them love the smell that comes from your house,
Wacha wafurahie ile harufu inayotoka nyumbani kwako,
regardless of what you cook.
hata pasipo kujali unapika nini.
Praise the living God.
Amen.
Ukiwa pastor kama mimi,
And if you are a pastor like me,
make people love the smell that comes from you.
wacha harufu yako iwe kama manukato kwa watu.
Wengine unajua hata wakiwa waongozi, viongozi,
Some people want to become leaders and they are leading.
wanaongoza, lakini wakitamka tu neno moja,
But when they just speak a word, the atmosphere becomes dark.
hilo naye linanuka tu. Lakini kuna mmoja hata kama hawezi kufanya kila kitu, akisema mimi nitafanya hii, kila mtu anaamini
And if someone speaks and he just says, I will do this, everybody believes.
because of the approach.
Kwa sababu ya jinsi anavyowaendea.
Haya katikati yetu hapa
In our midst of us,
kuna wengine ambao hata wakianza kuingia kwa kanisa,
there are those one, if they start coming to church,
roho ya Mungu itaenda.
the Holy Spirit wants to leave.
Tawaacha tu hapo mkae bure.
And he leaves you to just be there.
The way he approaches God,
Jinsi ambavyo anamwendea Mungu.
hata Mungu hasikii.
The Lord does not hear him.
Hakuna mwingine hata akitamka tu neno moja
But there is one, even if they just mention a word,
na mambo yenye anahitaji anapata saa hiyo.
whatever he asks for, they get it immediately.
So let God himself make us greater than others.
Wacha Bwana mwenyewe atufanye kuwa kiongozi mkuu kuliko wengine.
So tell your neighbor that I'm greater than you.
Ambia rafiki yako, mimi ni mkuu kukuliko. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So the other person you should ask him or her, are you sure?
Na umuulize, je, una hakika?
Nimemaliza.
I have finished.
Mlichunge sana wale ambao wako chini yenu,
Be very careful to take care of those who are your flock.
mkijinyenyekea.
You do that with humility.
Kwa nini inatakikana sisi tujinyenyekee?
Why are we supposed to humble ourselves?
Uongozi is accompanied with matusi.
In leadership, there is insults.
Kama huna unyenyekevu,
And if you do not have humility,
then you will react.
utakuwa mtu wa kujibishana.
Immediately you react,
Na ukijibishana,
you fail.
unaanza kukosea.
Ati kama uko na unyenyekevu,
But if you are humble,
utajinyenyekea
you will humble yourself.
na Mungu mwenyewe atainua.
But the Lord himself will lift you.
Atakuinua, na akikuinua
And when he lifts you up,
hakuna mtu mwenye atakuweka tena chini.
there is nobody that will be able to put you down.
Na Mungu awabariki. Na tusimame.
Let us stand up.
Cha kutumaini sina,
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
cha kutumaini sina,
Cha kutumaini sina, damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
dhambi zangu kuosha, kwake Yesu nasimama.
Yesu nasimama, mwamba ni salama, ndiye mwamba ni
Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ndiye.
You are watching Wasos TV.